Huyu jamaa ako na kiburi, kumbe huyu jamaa hasikizi Mungu, kumbe huyu jamaa anaongeleshwa na asikii yale malaika anamuongelesha, yeye anakanusha, anamwambia unaenda kupata mtoto, yeye anasema mwanamke ni mzee, mtu wa kiburi. Bwana asifiwe, asikiange neno la ufalme. Bwana akasema kwamba sikia, na wewe na kiburi chako hautaongea, utatoka hapa kama wewe ni bubu, hautaongea mpaka itakayotokea. Mpaka wakati huyu jamaa mtoto alizaliwa, akachukua kalamu akaandika kwa tablet, John the Baptist, ndiye akaanza kuongea, ndiye akasema ile aliona patakatifu patakatifu. Bwana asifiwe, sema amen. Hata kama unakaa hapa na wewe ni malaya, utaingia utahubiri na umalaya wako. Amen. Hata kama unakaa hapa, unaingia hapa na wewe ni mchoyo, utaihubiri na uchoyo wako. Hata kama unakaa hapa, unaingia hapa na wewe ni masikini, hauna kubarikisha watu, bado utahubiri na umasikini wako. Sema amen. Utakatifu uko ndani ya madhabahu, utakatifu uko ndani ya mchungaji. Hebu shangilia Yesu kidogo. Utakatifu uko ndani ya madhabahu, ndani ya mchungaji. Mchungaji ndio madhabahu. You are the altar of the Lord. Amen. You are the altar of the Lord. Wewe ndio madhabahu ya Bwana. Hii ni kitu kimewekwa kuonyesha ishara ya kwamba unakaa hapa, umeteuliwa, unaweza kutumika na kuongoza. But you are the righteous. Wewe ndiye mtakatifu. Ukitunza utakatifu, umetunza madhabahu. Ukiharibu utakatifu, umeharibu madhabahu. Bwana asifiwe. Kama leo asubuhi nilipoingia hapa, ile kazi nilifanya hapa ilikuwa kazi ya kupigana madhabahu. Nikakamata nikakemea. Sasa pastor amekaa chini. Sasa leo anasema Benson, wewe unaenda kuhubiri. Benson hata hajakuwa tayari kuhubiri, anaingia anakanyaga ndani ya mapepo ile mtu amekemea usiku wote, kama anachukua kama madhabahu. Benson anaingia ndani ya mapepo, inaenda kumtwanga. Akitoka hapo hana amani, akitoka hapo hana ufalme, kila kitu kimeisha. Hayo vita vilikuwa vya Benson, hiyo vita vilikuwa vyako wewe mtumishi, wewe mwenyewe baba na kazi ambayo ulianzisha mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisema wewe unataka kuhubiri, hubiri. Amen. Funga, omba, kabiliana na mapepo. Watu wa kiroho hatuhubiri kwa mteremko. Watu wa kiroho hatuhubiri kwa mteremko. Tunang'ang'ana na nguvu za giza, ndio ufalme upae ndani ya watu. Hapana ogopa madhabahu, kae chini. Hapana ogopa. Bwana asifiwe. Sikia, huyu ni Mungu Baba, huyu ni Mungu Mwana, na huyu ni Mungu Roho. Hawa ni malaika, hawa ni malaika na masaa 24 wote wako ndani ya madhabahu, wanatia kiti cha enzi uvuli ili isiweze kunyeshewa, ili isiweze kuchomwa na jua. Sema amen. Bwana asifiwe. You must sit with the righteous people on the altar, and you must have people you acknowledge these people, they are righteous, they can serve on the campus of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Sema amen. We have the altar, the copyright of the heaven. Mpaka uwe na wazee 24 wale wanaimba wakikwea, mpaka uwe na malaika. That's why I have praise and worship. There is the sending of the angels singing. Amen. Ama nafikia namna gani? As you sing, you are representing the angel. Wale walikuwa wanaimba. Bwana asifiwe. Sema amen. So please, tunza madhabahu ile Mungu ameweka ndani yako. The altar that you are given, tunza hiyo madhabahu. Hapana chafua madhabahu ya kwamba hapana chafua madhabahu ati sitaenda kuhubiri. Hapana, hapana jitunza kwa sababu utaenda kuhubiri. Hapana, kubali kuwa mtu msafi.
Kubali madhabahu ile Bwana ameweka ndani yako. You are the altar of the Lord. Amen. You are the altar of the Lord. I must accept that you are the altar of the Lord. Don't defile yourself. John chapter 9. John chapter 9, chapter 9. From verse 1.
Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Hata alipokuwa akipita aliona mtu, na huyo mtu alikuwa ni kipofu. Sema amen. Maana ya mtu huyu mtu, yani alikuwa bado hajaokoka. God acknowledges somebody ule ambaye ameokoka, lakini kama bado hujaokoka, wewe ni mtu kama watu, kama vitu vingine, wewe ni kama kiumbe tu. Sasa alikutana na mtu ule ambaye hajaokoka, hajamjua, hajamtambua, na huyu mtu akamtambua kama kipofu, na upofu wake akautambua kama upofu ambao ni wa tangu kuzaliwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo, yes, example mzuri ni ule mama naanza nimtendelee hapa na ule mtoto, na sauti ikasema kwamba within 2 days atakuwa ameanza kuwa tofauti. Nikamwambia niletee ripoti, hajaniletea ripoti. Sema amen. Mtoto wa miaka 7, wa miaka 7, lakini ako namna hii, 7 years. Mtoto 7 years ako namna hii. You are lucky. Kuna bahati kubwa sana. I sweat because of you. Najinyima hata mkinitukana, hata mkinidharau. Paulo anasema kwamba ana mateso ya sasa na hesabu kama sio kitu. Ndani ya Warumi 8. Mateso ya sasa sioni kama kitu. Yale mateso yanipitishia ndani, yale mambo ambayo mnaniongea sioni kama ni kitu. Mimi nasimama na kufanya kazi ya Bwana. Sema amen. Madharau ile ambayo mnadharau kwangu mimi sio kitu. Paulo anasema ni kama mavi mbele zangu, lakini mimi nasimama kwa kazi ile ambayo nimeitwa kufanya. Niliitwa kufanya kazi, sikuitwa kudharauliwa. Niliitwa kufanya kazi, sikuitwa kupendwa. Niliitwa kufanya kazi, sikuitwa kupita. Niliitwa kufanya kazi, na hiyo kazi nayo ndio hiyo. Mtoto wa miaka 7 anakaa, huyu ni mrefu, huyu ni mrefu, 7 years. Don't joke. Unafikiri mama yake anasikia namna gani? Na si ya kwamba haendi kanisa, naenda kanisa. Hata nafikiri mzee wake ni mchungaji. Yes, nikiwaambia kwamba pastor is just a nickname. Kuitwa pastor is a nickname. Haimaanishi kama kuitwa pastor now you have the glory. No. This is a nickname. For those who want to enter on this altar, they must be called pastor. But to be called a pastor, haimaanishi kama now you have the glory. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, hata ule mwanaume anaitwa Adam alipoulizwa na Mungu, "Adam, uko wapi?" Alipeana nickname kwa msaidizi wake. Sema amen. Alipeana nickname. Neno lako sio, jina lako sio mke, wewe jina lako ni msaidizi wa Otieno. Kwa maana Adam aliitisha msaidizi, "Nipe msaidizi," akampa usingizi, akamtolea ubavu, akatengeneza mwanadamu kama yeye, akaweka pumzi ya uhai, akamuita yeye mwenyewe, akamuita Eva. Hiyo ndio jina lake. Hapana mwanamke. Mwanamke ni nickname iliyoonekana baada ya dhambi. Sema amen. Baada ya dhambi, Adam alijitetea na jina mwanamke, mke uliyenipa ndiye aliyesababisha niingie ndani ya dhambi. Jina mke ni nickname uliyepewa na mwanadamu kujiokoa kutoka ndani ya dhambi ambaye alikuwa ametenda.
Lakini wewe jina lako ni Eva, alafu msaidizi wa Adamu. Amen. Watu wanapenda nicknames. When you become nickname, ukipewa jina mpya. Lakini kuna jina moja hawapendi, maiti. Hiyo hawapendi hiyo. Jina mpya maiti hawapendi. Lakini mengine yote kama unamuita my spouse, mrembo wangu, msupu wangu, kama nimekukosa leo, hayo yote ma nickname. Unapata mtu amekupenda, bado mtu anakaa, mtu anasema oh, my dear, bado my dear, my dear. Those are the nicknames. Sema amen. Kubali wewe ni msaidizi wa mume wako. Kubali wewe ni msaidizi. Wewe hapana mke. Jina mwanamke ni nickname na linakuja baada ya dhambi. Sema amen. Ndio unasikia mtu kama anasema kitu kidogo, unasikia haya mambo anafanya mke wake anajua. Hii yote anafanya mke wake anajua. Nickname. Sikiza Injili. Hear the gospel. Huyu mtu alikuwa kipofu na ni kipofu tangu azaliwe. Baba inayekupiga tangu uzaliwe iko na sababu na iko na sababu kwako wewe na iko na sababu mbele za Mungu. Sema amen. Hakuna jambo linakuja kwako likutatanishe, likutatanishe, likutatanishe kama lina sababu na sababu yake iko mbele za Mungu. That's why I tell you, Mungu alinyamaza miaka mingapi? Fanya research ndani ya Biblia. Mpaka unajiuliza, haya ikitendeka Mungu ako wapi? Mungu yuko. Mstari wa pili.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Ndio. Wanafunzi walimuuliza kwa sababu wako karibu na Yesu, lakini hawamuelewi. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye aliitwa kufanya kazi, aliyeitwa kufanya kazi, yeye anajua maana ya kazi, yeye anajua maana ya ofisi. Amen. Lakini wale wameingia ndani ya ofisi wanashangilia mwenye kazi akifanya kazi, lakini hawajui uzito ule na ile kazi. Walikuwa wanakaa na Yesu Kristo, lakini hawajui kazi ya Yesu ni kazi ya aina gani. Mpaka wakati wanaona kipofu wanamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi? Sababu waliamini hakuna jambo linakutendeka pasipokuwa na dhambi. Bwana asifiwe. Sema amen. Ni nani aliyetenda dhambi ili huyu azaliwe kipofu? Nani? Mpaka wanaulizana katika maisha yako, mpaka wanaulizana katika boma lenu, mpaka wanaulizana katika njia zenu, ni nani aliyekuwa na jambo kama hili maishani mwenu? Hili jambo haliwezi kutendeka kama hakuna mtu ambaye alikuwa anahusika na jambo kama hili. Mpaka wanasema haya ni baba inafuata damu aliyezaliwa nayo. Amen. Bwana asifiwe. Lakini haifuati damu, ni kwa sababu Bwana anasema ya kwamba alikuwa na lengo. Wanauliza ni nani aliyetenda dhambi ndiposa huyu akazaliwa. Ni nani aliyekufa maskini ndani ya boma ndio au huyu mtu akawa namna hii? Ni nani aliyesoma katika ukoo wenu na akakufa bila kazi? Somesha watu, watu hawasomi. Ni nani? Ni nani ambaye alikufa bila kujenga? Watu wanasoma, wanapata kazi, lakini hawajengi. Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Who is that? Ni nani? Who is that?
Wanafunzi wake anauliza, nani aliyetenda dhambi ndio huyu mtu azaliwe kipofu? Hili jambo liko ndani yako, hili jambo liko mbele zako. Hata kwako wanaulizanga, ni jambo gani limetendeka mbele yako? Ni nani aliyesababisha hilo jambo? Hata wanafunzi walimuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Je, ni wazazi wake? Je, ni mandugu zake? Je, ni kule ameoa? Je, ni kule ameolewa? Wanataka kujua imetoka wapi? Haya maswali iko ndani yako, lakini kuna jibu ndani ya mstari wa 3.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Huyu hakutenda dhambi na hakuna aliyetenda dhambi. Kuzaliwa kwa huyu mtoto hakukuwa na dhambi. Mimi Bwana ndiye nilijua wakati alikuwa hii mimba yake inashikwa, na mimi nilijua hata mama yake akienda maternity, lakini approximately alijikuta kama amekuwa amekosa kilo kimoja. Hakuna aliyetenda dhambi, lakini mimi mwenyewe nasema ni kwa sababu ya Mungu, kazi ya Mungu ipate kutendeka. Jesus was communicating with God the Father. So he was a man of wisdom. Msihangaike na watu ya kwamba kuna mtu alitenda dhambi ili huyu azaliwe kipofu. Na msianze kubandika watu maneno, kwa maana baba yangu alijua kama hili jambo haliwezi kutendeka, kazi yake haiwezi kujulikana iko. Hii ilitendeka namna hii, ndiyo kazi ya Bwana ipate kujulikana. Sema amen. Bwana asifiwe. Huyu msichana nilichukua picha saa hii nikichukua mahubiri ya kwenda kuona mama akimleta hapa, alikuwa hapa hapa anatembea, anatembea. Mtoto ule mimi niliombea hapa mpaka sasa amekuwa mke. Baada ya kuingia kwa ndoa anakuwa kilema. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanauliza mama yake, ni kitu gani kilifanya mtoto? Hey, naongea ushuhuda wa hapa hapa hapa. Ni kitu gani kilifanya mtoto? Kwa maana mtoto alisoma tukiona, tena anabalehe tukiona, tena naenda college tukiona, akitaka kwenda kuoleka hakuwa kiwete. Lakini angalia saa hii mtoto ameanza kutembea kama anavuta mguu. Mama, ni kitu gani kilitendeka? Niko na hakika walikuwa wanamuuliza huyu mama. Ndiye akaamua ya kwamba huyu mimi natoa kanisa la bwana yake napeleka kanisa la pana la kule mimi nilikuwa nashiriki na yeye, anaenda kuombewa. Sema amen. Lakini baada ya kuomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, msichana anatembea. Bwana amerejesha maungo yake. Sema amen. Kuna mambo inatendeka ni kwa sababu ya kazi ya Bwana ipate kuonekana. Kama haiwezi kutendeka namna hiyo, haiwezi kujulikana ya kwamba Mungu yuko. Amen. Yes. Mama ilikuwa anasema mjukuu wake ataenda Kenyatta, na nikachoka. Nilichoka na nikasema kwamba ninaenda huko. On Monday mimi naenda huko. Ila mimi nasema naenda huko. Pepa akajua ule mtu anakuja. Come on, aende. Nikamwambia Sinje, mimi siwezi kuja kuona wewe. Mimi nakwenda kuona mtoto. Akitoka uniambie. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nataka kuona mtoto kwa hospitali. Si Sinje alikuwa kwa hospitali. Alikuwa mtoto. Baba aliposikia kwamba huyo mtu anakuja, akatoka mbele za daktari, akaona njia imefunguka, ananiambia kwamba na hata amechukuliwa. Unakuja kuona mtoto yeye amechukuliwa, hawajanirudishia. Nikamwambia mtoto atakuja. Sasa akija uniambie.
Sikuenda siku hiyo, nilienda kesho yake. Ndio huyo anatembea anakimbia hapa na Musa. Sio mambo yote ya shetani. Sio mambo yote ya shetani. Kuna yengine Mungu analeta mbele yako, anataka utambue kwamba kunaye Mungu. Sema amen. Kuna watu hawajui kama kuna Mungu. We are people, they are Christians, but they are fools. They don't acknowledge that God is there. Kwa sababu maisha yake yeye anaona kama ako sawa, akiwa na mtu ako na shida, mpaka anashangaa na hii imetokea wapi? Sema amen. Simamisha imani yako. Simamisha imani yako. Kwani mchezo? Hakuna mchawi kwa huyu. Hakuna mganga kwa huyu. Hakuna mtu wa kwao. Lakini kazi ya Bwana ifanye nini? Itendeke. Kwa maana Bwana alikuwa anataka kujidhihirisha kwamba mimi niko na uwezo juu ya mwanadamu. Sasa kama hawezi kuwa kipofu, itajulikana namna gani mimi niko na uwezo? Wanafikiria kwamba wenyewe wamejiumba. So walitengeneza mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli walitengeneza. Wakaanza kupanda. Bwana akasema, oh, hawa wafike mahali niko, akaangusha, wakagawanyika. Ninyi wote mlikuwa mnaongea lugha moja. Kama si akili ya mwanadamu, tupande tujenge mnara wetu tumuone Mungu. Ingekuwa tu mnaelewana dunia mzima. Lakini kwa ujanja wenu, wakati mnara ulianguka huu, kila mtu aliyesikia ile mshindo alianza kuongea lugha yake. Verse 4.
Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyepeleka maadamu ni mchana. Usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi.
Anawaambia wanafunzi wake, sema amen. Kuna watu wa kanisani wamelala usingizi, wao karibu na mchungaji lakini wamelala usingizi, wanatembea mchungaji na wamelala usingizi, hata vipawa hawataki kupata. Na ukiwa mkali unajirekebisha apate kipawa, anasema natoka kanisa. Sema amen. Bwana asifiwe. And I tell you, kukaa kanisa bila kipawa ni kazi bure. Kukaa ndani ya kanisa la kiroho bila maombi ni kazi bure. Don't be sick. Don't run come and see. Where you be in the kanisa unakama. Watu wanaomba, wewe unaangalia, unachunguza vile kuomba. Mtu anasema come on, hilo imani yako uombe, hii nitatoka. Watu wanaomba na wewe unasengenya. Watu wanaomba na wewe unaongea na watu. Wewe ukiambiwa kama wacha hii tabia, mimi natoka kanisa. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Niambie ni nani nilichukua kiboko nikachapa kwa nyumba yake nikamwambia toka mbio kwenda kanisani. Ni nani? Ni nani nimetoka kwake mbio leo asubuhi kwenda kanisani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuelikimbia kwamba tu unaenda wapi? Bado unaenda kanisa tu. Amen. Kuna mahali unaenda kweli? Kama uende kanisa ukaenda kwa mganga. Unatoka kanisa bado unaenda kanisa lingine. Sema amen. Kwanza ukikumbuka kwamba tutakufa. Mimi nitoka kwa mlango miezi 6. Mimi natafuta. Ukipiga ngoma dudu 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 umeingia ndani. Jumapili. Dada, Bwana asifiwe. Amen. Unasemaje? Nimekuja kujiunga na nyinyi. Umekumbuka kifo. Hapana kuniambia kama unatoka. Unatoka unaenda wapi? Unaenda tu kanisani, sema amen. Hata kama ni kwa msikiti, bado unaenda tu kanisani. Bado unasema naenda kwa msikiti, mimi nikifa nisipeleke kwetu, napelekwa tu hapa, naishia hapa. Umekumbuka kifo. Sikiza upate kipawa. Ambia niaje? Hebu nipatie 5 kidogo. Come on. Wacha mchezo. Sema amen. Nyenyekea upate kipawa. Wanyenyekea upate kipawa. Wacha kiburi cha kwenu. Tulikuwa na viburi, sema amen. Tulikuwa nashika mikwaju tunatandika wanaume tukichukua wasichana. Tulikuwa gaidi.
Iko nini? Tulikuwa gaidi. Msione kama mnatukanyaga na miguu saa hii. Natuambia nitakupiga, tuambia na macho namna hii. Hatukuwa tunauzwa. Lakini kuna mwanaume Simba wa Yuda akiingia anachukua uume wote, anakuachia uke wa ndani, unatembea kama umbwa, lakini wewe si umbwa, ni kutengeneza, umetengenezwa na Kristo. Sema amen. Bado kuniambia natoka naenda, ati mimi natoka naenda, unaenda wapi? Hakuna mahali unaenda. Bado utaenda kanisani na kule unakwenda, kama ni mchungaji mzee anakuambia Claire, lazima utafunga, utaomba, upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini kama ni mchungaji Maembe atakwambia niimbie na utoe vizuri, ubarikiwe, kitambi kinatoka na unabaki mkebe. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. Hebu fanya namna hii. Kristo anakupenda na uhubiri kwa haki, sikudanganyi na kuambia ukweli. Na kwa I tell you the truth. I tell you the truth. Nakwambia ukweli. Ndiposa kazi ya Mungu itendeke. Kama tungekuwa wakali, sasa hii tungekuwa tuko devil worshiper. Kama tungekuwa wakali, sasa hii tuko ndani ya Illuminati. Sasa hii tungekuwa tunaendesha magari. Acha mchezo bwana. We know the kind of God we are worshiping. Kama hujui ule Mungu unamwabudu mahali hapa, it is better utoke. Because you don't know which God you are worshiping. Kama ningekubali kukaa chini ya mwanaume mwanadamu na kumsikiza, mimi saa hizi ningekuwa nimejaza madawa mfukoni, ningekuwa saa hii natabiri na madawa. Kwa sababu gani? Watu wakuje wengi watoe pesa ninunue magari. Kila nataka magari, magari inakuja. Maandiko inasema neno la Bwana mbele, tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote itafanya nini? Itafuata. Au umejibu vizuri. Kristo umejibu vizuri. Tafuta ufalme wa mbinguni na mengine yote yatakuja kufuata. Ufalme wa mbinguni kwanza. Nyenyekea kwanza upate uimbaji wa kipawa. Nyenyekea upate uimbaji wa kiroho. Nyenyekea wote ndoto za kiroho. Nyenyekea ombe maombi ya kiroho. Nyenyekea Bwana kuinue. Nyenyekea Bwana kubariki baraka za kiroho. Wacha kimbilia baraka za dunia hii. Unapata zinaisha, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Nyenyekea. Kubali kunisikia. Ala, ile kipawa unapata si changu. Kinasaidia wewe kwako nyumbani kwako. Kile kipawa niko nacho kinasaidia mimi kwangu. Verse 5.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Sikia. Kwa mstari wa 4 anasema wakati ungali tufanye kazi ya Bwana kama ingali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana usiku unakuja. Usiku unakuja ambapo hutafanya kazi ya Mungu. Baada ya kipawa kuondoka, ndio sasa utajikaza na Biblia. Kuna kingine kafunga na malaika ujanja. Hata kama unalia kwa baba, ukamfuko. Sasa ndio unaikaza nayo. Na ufalme umetoka. Hey, hey, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mjanja. Na uliambiwa upande kipawa ulikataa. Uliambiwa unyenyekea ulikataa. Unasema huyo mtu amevaa suti ya miaka 20 anakuja kuniambia nini? Bwana asifiwe. Let me tell you. Wacha nikuhubiri tu ukweli. Nikuhubirie ukweli. Kwa maana ukweli utakuweka huru. Aliwaambia wanafunzi wake, wakati ungali mchana tufanye kazi ya Bwana ambayo ni baba yake. Usiku waja ambapo hatutaweza kufanya. Wewe ukiambia usiku ya kifo, ukiambia usiku na vijana usiku wakala usingizi. Bwana anajua hata hiyo kipawa uko nacho kikishaondoka unabaki ndani ya giza. Sasa unabaki Bwana asifiwe, mkebe bure. Haleluya, mkebe bure. Bwana mjibu haleluya. Amen. Amen.
Mko na vichwa ngumu, kwa maana huko mkebe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wanakuja, vipawa vitatoka, mtabaki mikebe. Anasema wakati huu kama ungali uko moto, anaambia wanafunzi wake, wakati mngali mko moto namna hii, wacha tufanye hii kazi, kwa maana pale nje hatujui itakalokuja. Kazi ya Bwana itendeke. Fanya kazi ya Bwana saa hizi, sema amen. You never know, baada ya kuacha Pastor Amateshe utaenda kama kanisa gani? Nakwambia. Amen. Nimekuwa kama madhabahu ya UPC. Nimekuwa kama madhabahu ya CWC. Nimekuwa kama madhabahu ya PCF. Makanisa ngapi? Kuna mtu mwingine anaimbaga kwa TV yangu nikisikia. Sijaona kama hii. Sija? Hapana. Sijaona namna hii. Anaimbanga sijaona namna hii. Ni wa Tanzania, ni wa Rwanda. Sijaona namna hii na wanacheza. Na wanacheza. Alafu anasema kamata kichwa, kamata mgongo, kamata kitovu. Huyo mtu sema amen. Katika hii makanisa yote sijaona namna hii ya kama mchungaji anaweza kaa kando ya madhabahu. Sijaona namna hii. Lakini katika hali ya kutembea tembea na kujua kukaa ndani ya dunia, sasa najua kwamba hata mchungaji anaweza kaa nje ya madhabahu, nje ya madhabahu na bado anatumia. Hey! So ni vizuri kuishi. Ni vizuri kuishi. Usikubali kufa haraka. Bwana asifiwe. Usikubali kufa haraka. Usikubali kufa haraka. Ukikufa haraka utaona mambo. Kwanza hii mambo ya kikanisa, kila mtu ana doctrine yake. Kila mtu anataka anafanya namna hii, lakini sijaona namna hii. Sasa hii sijawahi kuona, mimi siwezi kuifuata. Mimi nitafuata ile nimeona. Ile nimeona. Bwana asifiwe. Oh, nimesahau madhabahu ya Roman Catholic. Ile nilikuwa nikitembea. Eh? Bwana, sakramenti imeenda wapi? Sakramenti imekosekana bwana. Eh? Padre yuko peke yake. Amen. Hey, yuko totomiza hapa, yuko totomiza hapa bega. Lakini wewe unawacha madhabahu free. Sema sore. Sema sore. Sore kwa ulimwengu. Sore kwa ulimwengu. Hii ulimwengu kama unaufuata utaumia. Bwana asifiwe. Eh. Mungu atusaidie. Hasa special mimi. Mungu atusaidie. Because my doctrine is very tough. Iko mingi namna hii, mkiwa anatoka anasema ya kwamba pastor anahubiri wapi? Wewe umesikia nikitaja hapa jina ya John the Baptist. Nimetaja John the Baptist. Sasa wewe unasema mimi nahubiri watu. Si ngoja nihubiri John the Baptist. Ndio uanze kusema nahubiri watu. Mimi sihubiri watu, mimi nahubiri injili ambayo nimepewa. Bwana asifiwe. Na mimi nashukuru Mungu kwa madhabahu hii ambayo nimepewa. Iwe ya wazee, iwe ya watu wa kale, iwe ya miungu, hiyo nimepewa hiyo, basi. Hiyo ndio mimi nitakuta kutumika nayo. Sasa mimi nitafanya namna gani? Na hiyo ndio ufunuo nimepewa. Anasema muda nilio ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. That is verse 5. Wakati niliye ndani ya dunia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kama unamkubali Kristo, unatembea na nuru. Kama ukubali na Kristo, unakubali unatembea na mwanga. Ukitembea na Kristo, unatembea na Kibali cha haki. Sema amen. Anaambia wanafunzi wake, sikia Petro, sikia Yohana, wacha niwaambie, mimi kama ningali ndani ya dunia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Katika boma lenu wewe ni nuru. Katika boma lenu wewe ni nuru. Katika nyumba yako wewe ni nuru. Bwana asifiwe. Wangapi wanawake wako hapa? Kama ni mwanamke inua mkono. Hiyo ni jina ulipewa na Adamu, sio mimi. Inua mkono. Inua mkono. Adamu ndiye alikupatia hilo jina, sio mimi. Adamu tena alikuwa kama ako kwa msitu. Aliongea kama kwa msitu amejificha. Anaulizwa Adamu, Adamu uko wapi? Anasema niko hapa nimejificha. Kwani ulifanya nini? Mwanamke, hiyo jina sio langu nimekupa. Adamu ndiye alikupa. Bwana asifiwe. Inua mkono wako. Kama ulipewa nickname na Adamu. Tuge. Kimeumana? Sema amen. Sasa unapata nini? Selina ndiye anakuja hapa kanisani. Bwana asifiwe. Mungu akuje kanisa. We. Ikifika kwa nyumba, Selina kama amechemuka, rudi nyuma. Arudi nyuma. Na unajua bwana Selina kula lunch. Selina ndio kula lunch. Sasa ile Selina kula, sasa ile Selina ako kwa sufuria anapika. Mzee naye koroga. Wewe kwanza fanya haraka. Na kilini hii inashuka hii. Akitoka huko mgongo. Sasa hiyo Selina nasukuma. Akitoka huko ameisha. Akitoka. Sema amen. Kidogo wakikosana. Anaambia Selina nitakupiga. Selina anashika alafu anaweka chini. Nani anajua neno la Mungu? Ni Selina ama ni mume wake? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amejua neno? Ni nani anajua neno hapa? Ni Selina ama ni mume wake? Mume anajua neno. Bwana asifiwe. Praise God. We are failing. Christianity, we are failing. Christianity, we are failing. Hii jambo niwaambia mwanamke tu mzuri kule kule nyumbani safi. Wangu kule mimi nimezaliwa. Mpaka mwanaume ananipigia simu. Basi. Basi Bwana unaita bishop. Bishop, Bishop. Bwana asifiwe. Amen. Hii ndio nimeona ile sijawahi kuona. Umeona nini? Mke wangu amenipiga. Nauliza, unasema nini? Unasema nini? Pastor, mke wangu amenipiga. Nikapiga simu. Nilipiga na hii namba hii nyingine. Hiyo. Kama mama, habari yako mzuri. Habari ya yala iko mzuri. Uko mzima eh. Hii kitu Onyango ananiambia ni kweli. Alikwambia nini? Onyango anasema kama ulimpiga. Ah, pastor, nilikuwa na discipline tu kidogo. Nimefanyia counseling kwa simu ndio ndoa ikabaki kuwa ndoa. Sema amen. Kwa simu hii simu hii. Si simu ni mpaka saa hii ni ndoa. Ukienda ile township nikishuka napiga simu chukuliwa na kunywa chai. Tunacheka lakini si vizuri. Bwana asifiwe. Haipendezi hata kidogo. Yesu anasema ya kwamba anaambia wanafunzi wake, akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo, anawaambia Sikia, mimi kama ningali katika dunia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Sema amen. Wewe kama uko na Yesu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Ndani ya ndoa yako wewe ni nuru. Mama Rose, wewe ni nuru katika boma lako. Keep on praying. Hapa nasema umeshindwa. Umeshindwa nini? Ukishindwa kwa Yesu utaenda kwa mganga. Ukishindwa kwa Yesu utaenda kwa shetani. Ukishindwa kanisani utaenda kwa mganga. Sema amen. Na ndiposa nimekuambia hata ukiniwacha hapa bado utaenda kanisani. Bwana asifiwe. Kama ni Jafeth baba yake atauliza, anapiga simu anauliza, namwambia Jafeth anakuja kanisani, akimpigia simu anamuuliza siku hizi unaenda kanisa gani? Kwa maana baba anajua kwamba mwanadamu mpaka akae mahali pa kumwabudu Mungu. Mwanadamu hawezi kaa kama miti. Sema amen. Ukikaa kwa nyumba 6 months bila kwenda kwa kanisa mahali popote, wewe ni mgonjwa tena kiakili. Because you don't acknowledge your God. Bwana asifiwe. Yes. I think tuko sawa, umepata kitu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hauwezi kuangaza barabarani kwa ndani ya nyumba yako hujaangaza. Hauwezi kuja kuhubiri hapa na kwako hujahubiri. Eh? Wewe hubiri kwako kwanza. Bwana asifiwe. Yes. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Yesu akiwa ndani yako, wewe ni nuru ya ulimwengu. Hauwezi kumuona Yesu na macho, lakini matendo ambayo unatenda inaonekana kwamba huyu kijana mahali ameenda kuingia kuna wokovu na kuna Yesu pale pale. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sio? Wewe ni nuru ya ulimwengu. So mstari wa ngapi? Wa 6.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kuwa yale
Yes. Hallelujah. Ndio. Alipomaliza kusema, endelea.
akapaka kipofu tope macho.
Alipomaliza kusema, alienda mahali pana jivu, mahali pana mchanga, akatema mate, akajichunua, akatengeneza tope, akaenda kwa macho ya kipofu, akashika hiyo kipofu kwa macho. Wakati ule ilikuwa ni matope pamoja na mate Kristo, lakini wakati huu tunainua mikono na kwa hiyo macho na sight yako inarejea. Hatuwezi tena kwenda kutengeneza mdomo. Bwana asifiwe. Sema amen. Aha. Mstari wa 7. That's a miracle. Verse 7.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Akamwambia nenda ukanawe macho yako katika birika ya Siloamu. Siloamu ndani ya Kiebrania, lakini kwa Kiswahili maana yake aliyetumwa, aliyetumwa aenda kanawe. Sema amen. Hapa ni kisima cha kuja kunawa. Hapa ni kisima cha kuja kunawa. Hii ni birika ya Siloamu. Unapoingia ndani, mawazo yako inabadilika. Unapoingia hapa, njia zako zinafunguliwa. Unapoingia hapa, upofu wako unatoka. Maliza hiyo mstari.
Basi akaenda kunawa, akarudi anaona.
Basi akaenda na akanawa, akarudi anaona. Kama uko ndani ya Kristo lazima uone mbele. Ndani ya Kristo mpaka utaona tofauti. Ndani ya Kristo mpaka utaona jambo tofauti. Hauwezi kubaki jinsi ulivyokuwa. Sema amen. Hauwezi kubaki jinsi ulivyokuwa. Kama unaingia ndani ya kisima, na maana aliambiwa namna gani? Nenda ndani ya mto Jordan, ndani ukajitofye mara 7. Sema amen. Lazima uingie ndani ya kisima, na lazima uwe na mahali ambapo ume acknowledge ya kwamba ni kisima kwa ajili yako na kinaosha tu wewe, na ukiingia pale unapata jambo la kupendeza. Bwana asifiwe. Lazima.
Lazima uwe na kisima. Lazima uwe na kisima. The reason why you see Christians roaming here and there, they have not defined where is a really pool. Kisima kamili. Watu wanataka kisima, kisima cha kuingia ndani. Alijichovya ndani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Alipoingia akaruka mara ya saba, Naamani alikuwa ametakasika ukoma wake. Lazima uwe na kisima cha kujichovya ndani. Kiingia pale, unajua kwa imani ili jambo litatoka. Kama huwezi kuwa na kisima, uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata mlevi anajua ile baa iko na malaya, wale wanampatia good service. Yes, I know. Kama nilikuwa mlevi. Yes. Sio nyinyi. Sio nyinyi. Mimi najua mlevi anajua baa ile na wasichana warembo wakiingia namna hii, wana hai hai hai, hai, my dear, uko namna gani? Akipiga kidogo namna hii anapinduka nyuma, anataka huyu anapiga nyuma kidogo, kaa. Anasema wacha kunifanya mbele za watu. Kwani wewe uone namna gani? Na unaenda kwa kaunta, unamwambia leo unajua sina pesa, lakini unaonaje? Ah, my dear, wewe chukua hiyo kitabu andika hapa, na come on, 6. Andika chini. Leo unakaa chini. Unaona pombe inakuja nakaa chini. I'm telling you what I was doing. Sababu unaona watu wanamwagamwaga ndani ya uongozi na kufanya mambo hawajafanya dhambi. Lakini kama umefanya dhambi, uchoke na dhambi, uchoke na dhambi, ufanye dhambi mpaka uchoke na dhambi, uchoke na dhambi, useme kwamba nimechoka na dhambi. Ukishachoka na dhambi, ukishaokoka, hautarudi nyuma tena, sema amen. Lakini utakuta inafanya dhambi, haujachoka na dhambi, wokovu wako uko ndani ya mtaro. Lazima uchoke na dhambi tafadhali, ndugu yangu. Uchoke na dhambi ule kipawa. Uchoke na dhambi, uchoke na acrobatic things. Acrobatic things. Usitaki kuhubiria watu injili, unafanya visaka vya watu kucheka. That is acrobatic things. Hiyo ni story ya kina Jalang'o kule Kibera. But when we end on the gospel, don't be acrobatic person. Chekesha watu wakupigie kura. Hapana. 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 Hapana, chekesha watu kupigia kura. Give the word, sema amen. Hubiri wenye kusikia wasikie. Ule anaona kwamba ufanye aondoke, naye Mungu analeta ule ambaye anafaa, ule anataka kusikia anakuja anakaa. Sema amen. Receive the word. Receive the word. Let the word change your attitude. Let the word change your mind. Ingia ndani ya kisima. Ingia ndani ya kisima. Jichote ndani ya kisima. Toka ndani ya upofu wako. Alitengeneza udongo, akatengeneza udongo, akampaka kwa macho, akamwambia nenda ukanawe katika birika Siloamu. Maana yake aliyetumwa, kubali uende utumwe, kubali uende unawe, kubali kusikia sauti ya Bwana, kubali kusikia sauti ya Bwana. Nenda ukanawe, nenda kauone mwana macho, nenda kaupokee macho, wacha kutembea kama wewe ni kipofu. Na hapa nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini wewe ni kipofu. Hapa Yesu ndiyo Bwana yangu, hapa wewe ni kipofu. Hapa Yesu ndiyo kimbilio langu, hapa wewe ni kipofu. Hapa Yesu ndiyo msaada wangu, hapa wewe ni kipofu. Hata kama unafanya jambo gani, hakuna jambo lisilokuwa na msamaha. Sikia, nyenyekea, yale ya kidimbwi, jichoke ndani upate kuona. Sema amen. Baada ya kunawa macho alitoka akaona. Mstari wa 7 anasema nini?
Mstari wa 8. Jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mtu mwombaji wakasema, "Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?"
Ndio, Accept changes on your life, Bwana. Yaani watu wanakujua tu wewe ni mtu wa tabaka hii. Amen. Badilika, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikikaa na makarani wangu hapa, najivunia. Ila nikiona watu mmekaa chini ni makarani wangu, najivunia. I know God can do. God can do. Sema amen. Don't dwell in one thing. Hapana kaa tu ndani ya jambo moja. Ndio unazunguka ndani, ndio unazunguka ndani, ndio unazunguka ndani, ndio unazunguka, wewe unazunguka. Umekaa miaka yote ni kilio, miaka yote ni hilo. Yaani wakijua mtu mbaya ni wewe. Wakijua msengenyaji ni wewe. Wakijua mtu ya udaku, unataka mtu wa udaku, nenda kutulia. Hii haya. Nataka mwanamke wa hasira kabisa. Waje. Hakuna mwanamke ana hasira kama Julia. Toka. Waje msaidie siku moja. Amen. Bwana asifiwe. Siku moja anakimbilia James anatoka huko, anakuja na mjengo, na mjengo na simiti, simiti imeingia, imeingia, imeingia. Julia angalia tu. Na unajua James ni mrefu. Na wewe ni mfupi. Na hiyo vumbi yote. No my dear. My dear. Unachukua hiyo mkoba ya studio ya toolbox hii. Unaweza kusaidia kidogo. Hii imekuvuta sana. Unaweka hapa. Unamuuliza uko namna gani? Leo simiti imekuwa mingi sana. Unajua hapo unatengeneza pesa. Wewe hujui unatengeneza pesa. Before peleka maji kwa bafu. Hii shilingi 1000 nenda kununua sukuma wiki. Kuna sukuma wiki 1000 kweli? Bwana asifiwe. Kuna sukuma wiki 1000. 1000 shillings sukuma wiki. Wewe umepewa pesa bwana. Umekwenda kitu kizuri. Yaani moyo wake unasema hii, kumbe ay, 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 sijui kama niko na mtu kwa hii nyumba. Kumbe niko na msaidizi mpaka amenitolea leo ile kokoto yangu yote mpaka amepanguza. Oh, oh, oh. Bwana niko na msaidizi. Hebu chukua hii 1000, hebu kwa sukuma wiki. Sikia. Change attitude. Badilisha, badilisha mtindo wa maisha. Badilisha. Hapana kuwa vile ulivyokuwa kama bado hujaoga. Yaani unajulikana tu ni wewe. Ni wewe ni huyo. Yaani anajua ile kijana kwa nyumba. Unajua tu hapa ni kali. Leo hapa ni kali. Sasa anaingia pole pole anachukua, anatupa hiyo mkebe wake huko. Tu. Anakuja na kwanza anakaa kwa kiti ananyamaza kwanza. Silimwambia ule mama alichapa mume wake mpaka nilipata mwanamke kwa sofa, maana nilitupa. Mama niende, nitaingia namna gani kwangu? Nitaingia namna gani kwangu? Nauliza mama, mama, kwani mama zako amesema amechapwa kwa sababu hajakuja na pesa. Tena bado hajalipwa. Sasa ataingia namna gani? Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Amen. Yo, hii mambo hii bwana, hii mambo badilika. Sikia, hebu soma mstari wa 8 wasikie. Hiyo mstari wa 8, hebu soma. Hebu soma. Hiyo mstari wa 8.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji, akasema, "Je, huyu si yule aliyekuwa akiketi?"
Majirani, kuna majirani kwa hiyo wanakujua Pamela, majirani wanakujua, wanajua vile unakuaga. Wacha leo waulize waseme, haikuwaje namna hii hii nyumba? Kwani huyu mzee amekanyaga wapi? Huyu si ni kwa Pamela ule tunajua, si ni ule Pamela ule, kwani leo iko namna gani? Wacha waone tofauti leo, sema amen. Wacha tuwe na tofauti, ijulikane ya kwamba umeokoka, ijulikane ya kwamba Yesu ako ndani yako. Alisema kama angali ulimwengu, yeye ni nuru ya ulimwengu. Amen. Hey, kuwa nuru kama ile jua. Kuwa nuru, angaza kama ile jua, angaza kama hiyo taa, kwa maana wewe nuru iko ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana fanya vitu vya giza na nuru iko ndani yako. Bwana asifiwe. Hata Pius alisema kuna nuru gizani. Eh? Kuna nuru gizani. Wewe sasa uko na nuru na unafanya vitu vya giza.
Imeandikwa wapi? Let us change the attitude. Let us change the attitude. Lazima tujue, yes. I'm okay. Let us change the attitude. Let us change the attitude. Lazima tubadilike. Fanya mambo mpaka mtu waulize, majirani waulize, uno yalo hamanya ulia kwani amerari ulilishinda leo. Akitoka enda kuuliza, Pamela yawa leo ore ulilishinda leo umekula nini? Ati unafanya ile umewahi kufanya kwa sababu umebadilika. Walianza kuuliza, huyu si ule mtu wa kuombaomba, nisaidieni, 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 mimi ni kipofu siwezi kuona. Leo anatembea naona mwenyewe, kwani si ni yeye? Mstari wa mwisho.
Wengine wakasema ndiye.
Ehe.
Wengine wacha nirudie. Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Ndio,
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
ndio. Wengine walisema si ni yeye, huyu si ni Pamela huyu. Wengine wakasema hapana, watu hufanana. Lakini mwenyewe akasema kama hapana, mimi ninakuwaga muombaji, lakini leo nimeona nuru. Sema amen. Ninakuwaga muombaji, sikuwagi na macho, lakini leo nimeona nuru. Leo nuru imeangaza kwangu. Ni mimi ndiye, ni mimi, ni mimi ndiye, mimi ule tu, mimi ule, ni mimi, mimi mmeona, mimi ule naombaombanga, ni mimi, mimi naombaombanga, mimi ule mlango naombaomba yeye, ni mimi. Lakini leo nuru ya leo imefanya nini? Imenishukia. Leo nuru imenishukia. Leo nuru imenishukia. Ni mimi. Wacha ukufananishe. Wacha watu wachanganyikiwe. Wacha watu wachanganyikiwe kutoka leo katika wokovu wako. Wacha wachanganyikiwe. Sema amen. Wacha wachanganyikiwe. Wacha watu wachanganyikiwe. Wacha waulizane maswali. Hata kama ni uimbaji. Wacha wajiulize, haimbangi namna hii? Kwani leo iko namna gani? Praise God. Kama jana wakifanya mazoezi, niliambia yule nilikuwa naye. Niliambia aje na kwa pahali nilikuwa naye hapo nje kufanya kazi. Nilimwambia hawa watu leo keyboard imewakubali, sauti zimewakubali na sauti zimekubali wakiwa ndani pale. Wako hapa na mimi niko pale. Wache watu waulizane, ni yeye kweli? Ndio ni familia. Bana sio ile mambo unafanyanga. Jaribu kubadilisha. Kwa maana nuru iko ndani yako. Nuru ya ulimwengu iko ndani yako. Na ukitembea unatembea kama nuru. Amen. Yeah. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wengine wakasema ndiye. Sikia, non-believers, mstari wa 10. Non-believers. Non-believers. Kuna mtu anajua maishani mwako huwezi kubadilika. Kuna mtu anajua baba utabaki namna hiyo miaka yako yote, hauwezi kubadilika. Wamekuita mdaku, umebaki mdaku miaka yote. Wamekuita malaya, utabaki malaya miaka yote. Hawajui kama utabadilika. Sema amen. Hebu soma mstari wa 10.
Basi wakamwambia, macho yako yamefumbuliwaje?
Macho imefunguliwa namna gani? Kwa maana waamini, kuna watu wasioamini ya kwamba Jesus can do. Na hata ukiomba wanaangalia wanasema kama huyu pastor naye anapenda kuhangaika na watu. Huyu pastor naye. Mwingine alikuwa ananiambia hapa, pastor ukemea pepo ndani ya mtu safari moja, hapana rudia tena. Yeye mwenyewe mimi nimekemea ndani sijui mara 7 ndiye akapona. Sasa akishapona, pastor, ukishakemea pepo ndani ya mtu safari moja, wachana naye. Ni sasa yeye ndiye alinipa hiyo kipawa. Sasa atakuja kuninyang'anya. Bwana asifiwe. Mimi ninang'ang'ana na wewe, nikija kwako nitoka, ukija kanisani nitoka, Ya kwako ni toka, kienda kanisani ni toka. Neema ya Bwana ikakushukia kama hivi na ubiri, ukapata kumekombolewa. Sasa ukiona kama ukishika mambo sawa, toka tena Jumapili ingine unaangalia, toka tena kesho, toka nakuja kuambia pastor, wacha kuhangaika na watu. Bwana sifiwe. Wacha kuhangaika na watu. Hata wewe pia kuna wewe atakwambia kwamba wacha kuhangaika na watu. Wewe uliniambia, na wewe pia utaambiwa. Kama ulikuwa unanipigia saa nachelewa, hata wewe kuna mgeni anakuja atakwambia kwamba wewe unahubiri sana. Vile ulifanya ndivyo utafanyia.
Utafanyiwa.
Hey. Wewe ulikuwa na mkutano, tena kuna mgeni anakuja leo kuna mkutano na anataka kusikia injili. Ukiongea sana kwambia kwamba pastor, wewe pastor, kwa maana anachelewa mkutano. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wasioamini, hata ukiomba, hata ongee kwa ndimi, hata ongee kwa lugha, hata ufanye namna gani, huyo mtu hawezi kuamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Yeye anabaki tu shingo upande ngumu. Hao ndio waliuliza uliwezaje kuona? Sababu wanajua mtu kama ni maskini maskini. Mtu kama ni maskini maskini hawezi kuwa tajiri. Alafu anakuambia ni utajiri unafuata utajiri. Na pesa inafuata mahali kuna pesa. Wewe ulizaliwa na pesa. Wewe ukizaliwa mama yako hata mama yake alipoka. Unajua alipoka? Ile mboga inapikwa hata bila chumvi. Ndio mama yake alikula kama amekuzaa. Sasa hii wewe umepata, unaambia mwingine ati pesa inafuata pesa. Wewe ulikuwa na pesa ambayo pesa ingine ilifuata. Wewe kwanza ulikuwa nayo. Ndio pesa ingine ikafuata. Don't be a deceiver. Tell somebody you can be poor and God can make you rich.
Amen.
Amen. And you can be rich and God can make you poor. You can be a preacher and tomorrow God can run away from you. You become a prostitute. You can be a leader, but God can take away the rank from you. Then you remain something hopeless. Ukiongea mbele za watu hawakusikii. Kwa maana ile neema imechukuliwa. Use that particular kaneema kale Mungu amekupa kidogo, ukiimba unasikia kama watu wanakusikiza. Tumia kale neema kukatunza. Sio kama unajua kuimba. Lakini nilikuwa naimba. Nilikuwa naimba. Nikishika ngoma, ngoma ikishika hapa nichukue microphone nitoboi. Bwana asifiwe. Ngoma tu hii baba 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 ingie vizuri na hiyo ndogo ni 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 ni. Alafu nichukue microphone unitoi. Neema ile umepewa kidogo. Tumia hiyo neema, tunza hiyo neema. Tunza hiyo neema, na usipotunza hiyo neema, neema ikiondoka. Nikiamka asubuhi, naambia Bwana gusa madhabahu yako. Bwana asifiwe. Nikienda kulala, naambia Bwana gusa madhabahu yako. Pale ndio ufalme unashukia. Vile yako masafi, neno lako linasimama. Nashukuru Mungu amenishikilia madhabahu. Nashukuru Mungu amenishikilia madhabahu. Nataka nimalize. Nataka nimalize. Nifungulie Matendo ya Mitume 4 verse 8. Nimalize.
Ndipo Petro akija Roho Mtakatifu
Akijaa Roho Mtakatifu.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli,
Ingekuwa watu na wazee wa Israeli hawajui kama Yesu anaweza kutenda. That's the question. Kwa maana wakubwa hawajui kama Yesu anaweza kuponya mtu. Wakubwa hawajui kama Yesu anaweza kuponya kipofu. Come Matendo 3 verse 2. 3 verse 2.
na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio. Ndio. Walikuwa na wako pale, wenye kumzaa walikuwa wanaweka pale, apate pesa wachukue. Kwa maana mtu hawezi kufanya kazi. Hata kama unapeleka shule hawezi kusoma. Sasa yeye ndio ni kitega uchumi. Ukitaka unamhurumia unatupa hapo 1,000. Ukimhurumia unapata unatupa hapa 50. Ukimhurumia unatupa. Jioni wanakuja kuchukua wanapeleka mzigo kwa nyumba. Wanasema leo umepata nini? Wanaangalia, wanachukua, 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 wanachukua. Watu walikuwa wanajua yeye ni kipofu, walikuwa wanajua yeye ni kiwete, bila wanakujua, wasikujua kutoka leo. Leo badilika, sema amen. Leo ni kubadilika. Leo badilika. Leo badilika. Badilika leo. Badilika. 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 Badilika leo. Leo badilika. Leo badilika. Leo badilika. Baba leta hapa. Baba leta pale. Leo badilika. Leo badilika. Sema amen. Leo badilika. Hapana toka hapa jinsi ulivyokuja. Yaani wamekutambua wewe unakuwa mtu wa aina hiyo. Yaani wamekujua hapa palipo ndani yako. Yaani miaka yote wanakujua, wanajua huwezi kubadilika. Yaani wamekupatia jina, kuna jina wamekubatiza, you have been given a nickname. Wanajua kabisa hauwezi kubadilika, wewe ni mtu wa namna hiyo. Leo badilika, leo sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo badilika. Ndio. Ndio. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, sio nyumba ya kukula. Imeandikwa nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala. Kwa maana chai imemwagika pamoja kunywa kunywa. Kwa maana mtu anataka kubadilika na wewe bado umeweka chai. Someone want to change their life. Na wewe bado umekaribia na chai kwa thermos. Itamwagika. Kwa maana imeandikwa nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe. You must accept to change. Mpaka ukubali kubadilika. Hakuna shortcut. Mpaka ukubali kubadilika. Kwa maana Yesu akiwa ndani yako lazima ubadilike. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Na ulimwengu ni wewe. Ukibadilika ulimwengu umebadilika. Ukibadilika ulimwengu umebadilika. Siongeze mstari mwingine. Hiyo ingine inabaki. Yesu mwenyewe ajitukuze.